Ni katika hafla iliyofanyika eneo la kanisa la Katoliki la Timbwani, eneo bunge la Likoni, kaunti ya Mombasa, ambapo zaidi ya wakazi 31 walio na uhatilifu wa kuona wameweza kufurahi kutokana na msaada wa chakula kwa ajili ya maandalizi ya mwaka mpya na msimu huu wa sikukuu ya Krismasi. Akiongea na runinga yetu ya Pwani, Inspekta wa polisi kituo cha Shelly Jacob Lenaiyyara ametaja kuwa msimu huu ni msimu wa kufurahi katika jamii bila kubaguana.
Mimi nasaidianga kupatia watu chakula, watu ambaye hawaoni, mara mbili kwa mwaka, wakati wa Krismasi na wakati wa Easter, wakati ya Pasaka, so that wakati watu wanasherehekea kucelebrate around the country or around the world, then also wale ambaye pia ambaye hawaoni na hawaoni pale ya kuomba, na hata hawajui kuona hata jua, hawajui hata kuona mama zao vile wanakaa, hawajui kuona mazingira ambayo wanaishi. So niliona watu ambao hawaoni, they are so much need persons, niwasaidie kwa charity work yangu for the blind. So tutakuwa tunaendelea kila wakati kuwasaidia wakati wa Pasaka na wakati ya Easter.
Hata hivyo, Saramueni Odhiambo ambaye ni mshirikishi wa kikundi hicho cha wakazi walio na uhatilifu amewataka kubaki majumbani na kufurahi na familia zao na wala wasirudi kuombaomba wakati huu wa sherehe.
Ni jambo la furaha kabisa wakati tunapo mobilize mambo kama haya. Manake hii ni group ambayo imetengwa sana katika jamii, the visually impaired. Na huyu bwana pamoja na partners wake wameamua kusaidia grupu hii ambayo iko marginalized kabisa. So personally kama chairperson wao nimekuja kushuhudia na kujumuika nao na kuwahimiza pia, kwa sababu sasa hivi wamepata chakula, nisiwaone barabarani. Nitafurahi kama at least pia wao watakaa wafurahie Krismasi bila kuenda kuombaomba kwa ajili ya kukosa chakula. Na kuhimiza pia jamii yote pana ya Mombasa, kama uko na extra, jamani, ujaribu kushare na mwenzako ambaye yuko karibu yako, na hasa jamii ya walemavu Mombasa. Kuna wazazi ambao wana watoto wana walemavu, wanahitaji pampers, wanahitaji chakula, lakini hawapati wafadhili wa kuwasaidia. So wakati kama huu tunashukuru sana na tunasema Mungu ambariki mfadhili wetu, awabariki wote ambaye ni wafadhili na wanajitolea kutusaidia sisi ambaye ni walemavu katika jamii ya Mombasa.
Lenaiyyara akimalizia alitoa wito na kuwataka walio na uwezo nchini kuweza kuwasaidia wasio na uwezo wakati huu ili waweze kufurahi pamoja kama jamii.
Basi mimi natoa wito kwa jamii ambayo wanajiweza kwamba wakumbuke wale ambao hawana katika jamii, so that ile utu yako Mungu atakubariki kwa njia mingi, na pia tubariki, tutayarisha sisi wenyewe kwenda mbinguni baada ya kwenda baada ya our journey on earth.
Nikiripotia runinga ya Pwani, jina langu ni Ridhiwani Juma.